Kanisa la Ufufuo na Uzima ambalo liko chini ya Askofu Gwajima limethibitisha kuwa linaenda kufungua kanisa rasmi Jumapili na kuendelea na shughuli zake za ibada kama kawaida. Kanisa hilo limesema hivyo likidai lilianza kufanya taratibu za kukata rufaa, ikiwemo kuwasilisha barua ya rufaa kwa Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani kama sheria inavyotaka na pia mahakamani. Lakini waziri alijibu kuwa yeye hawezi shughulikia rufaa hiyo kwani barua inayodai kufunga kanisa haina saini ya mfungaji. Pili, barua ya kufunga kanisa imeandikwa imesimamisha kanisa la Glory of Christian Tanzania GCT na sio Glory of Christian Tanzania Church GCTC. Hivyo kufuatia hayo, kanisa limesema limeshangaa vyombo vya ulinzi vilivyoenda kufungia kanisa hilo vilifunga kufuatia maelekezo ya barua ipi, na zaidi likatangaza kuwa linaenda kuendelea na ratiba zake, kwani ni wazi huenda waliofunga walikosea. Zaidi pia lilisema haionekani kama ni sawa mamlaka kufungia kanisa kwa madai ya kukosea kwa mtu mmoja. Je, angekosea padri au katekista kule mkoani ndani ndani, wangeifungia Roman Catholic nchi nzima? Tumsikilize.
Ninaitwa Askofu Maximilian Machumu Kadutu, alimaarufu sana kwa jina la Askofu Mwanamapinduzi. Nafasi yangu mimi ni katibu mkuu msaidizi wa kanisa la Glory of Christ Tanzania Church, lakini pia ni mjumbe wa bodi ya wadhamini. Nasimama hapa kwa niaba ya kanisa hili la Glory of Christ Tanzania Church, kifupi GCTC. Ndio lingine nimesema GCCC, hatujakuwa nalo. Sisi ni GCTC. GCCC katafutwe mahali ilipo. Nichukue fursa hii ya kipekee sana kwanza kuwashukuru sana wachungaji, maaskofu, mitume na manabii ambao umefika leo kwenye hii kesi ya kanisa la GCTC. Tulivyokuwa tunaangalia namba, mmefika 571. Niwashukuru sana kwa niaba ya Askofu Mkuu Daktari Josephat Mathias Gwajima. Jambo la pili ambalo la muhimu, tumesikia kutoka kwa wakili, ameeleza wazi hasa kupitia barua ya waziri kwa maana ya mwakilishi wa serikali kwamba wao hawaitambui barua ile ambayo imesababisha yote haya. Angeitambua angejibu, kwa kuwa hajatambua ndio maana hajajibu. Sasa kwa kanisa kupitia barua ile ambayo imekanwa, imekataliwa, haitambuliki, haijasainiwa na msajili wa vyama vya kiraia na haina jina la kanisa letu, hiyo ndiyo barua ambayo imeleta yote haya. Sasa kwa sababu ya barua hiyo, naomba nianzie nyuma kidogo, wale ambao hamkuelewa basi muelewe kidogo, kwa sababu jambo limetokea siku ya Jumatatu usiku saa 5:15 katika mazingira ambayo wala hatukuwa kwenye ibada ya jioni, ilikuwa tu ni mkesha, wala ilikutokea ibada ya Jumapili ambao waumini wengi wanakuwepo makanisani. Kwa nafasi ya kupeana taarifa ilikuwa haipo kabisa. Kama ni taarifa tuliyoipata basi ni ile ya kuvamiwa. Lakini kwa nini tumevamiwa? Na watu wengi hawakuwa nayo hayo. Ukweli ni kwamba sisi tuliona barua hiyo mtandaoni ambayo tuliulizwa ni ya kwenu, mmepewa barua. Ilikuwa tarehe 2 mwezi wa 6. Na hiyo barua ya mtandaoni sisi tukawa taharuki. Kwa wale ambao wana simu angalau za smartphone waliona, wengine wa simu ndogo hata hawakuona kabisa, wasikia tu kanisa limejaa tepe mbalimbali. Sasa muda wa kuelezea hatukuwa nao. Sasa kwa sababu hiyo naomba nielezee kidogo kwamba siku hiyo ibada ya Jumapili ikatangazwa kwamba tutakuwa na maombi ya kufunga kwa muda wa siku 7, yaani kuanzia Jumatatu na kuendelea.
Sasa tumeanza maombi ya mfungo siku ya kwanza na kuendelea na mkesha. Ghafla kanisa likazingirwa na magari ya polisi na polisi. Hatujakaa sana tukasikia mabomu yanapigwa na risasi za moto. Hatujakaa sana watu wamekamatwa. Hatujakaa sana wameshapigwa na utepe. Kwa hiyo wale waliokuwa kwenye mkesha walikamatwa. Walikamatwa watu 98 wakapelekwa kituo cha polisi Oysterbay. Taharuki ikawa ni kubwa sasa, kanisani kuna utepe, waumini waliokuwepo wamekamatwa. Ikaanzia Dar es Salaam ambayo ni makao makuu ya kanisa letu, ikasambaa mikoani kwingine kote kabla ya Jumapili. Kwa nafasi ya wachungaji wetu kuelezea waumini nini imetokea ikawa haipo. Na sisi tunaheshimu sana serikali yetu, tukasema tuiachie serikali inajua inachokifanya. Sasa taharuki imeendelea kuwepo mpaka Jumapili, mpaka leo. Katika mazingira hayo, waumini wetu wamepata tabu sana kuwaza jambo hili limetendwa na serikali au la. Sasa kwa mujibu wa taarifa ya wakili Kibatala, namna alivyofanya mchakato, kanisa lilivyochukua hatua ya kumuomba asimamie mambo yake kisheria, akamwandikia barua waziri kama matakwa ya hiyo barua ya mtandaoni inavyotaka kwamba uandike kwa waziri rufaa ndani ya siku 21. Akaandika barua hiyo, lakini akasema waziri sheria haimbani ajibu lini. Akachukua hatua nyingine kwenda mahakamani. Siku ya Alhamisi kesi ikasikilizwa kwa maana ya maombi yetu kwamba kanisa lifunguliwe, shughuli zingine ziendelee. Na mawakili wa serikali wakaweka pingamizi. Ijumaa ikasikilizwa, yale maombi ya upande wa serikali yakatupiliwa mbali. Uamuzi ulikuwa siku ya Jumanne, na wenyewe kwa sababu waziri alijibu barua yake, serikali wakasema kwamba tusubiri kwanza hii barua ya waziri inasema nini. Uamuzi ukapangwa leo, na leo kama alivyoeleza wakili yaliyotokea na mpango ambao uko huko mbele wa tarehe 8. Sasa kama kanisa, katika mazingira haya ambayo tumeyapata, tuna mambo machache. Jambo la kwanza, sasa kupitia serikali, kwa maana kupitia waziri, tumepata uhakika kwamba kanisa letu halijafungwa. Kwanza hatujapokea barua ya kufungwa kwa kanisa, lakini hata ambayo hatujapokea yenyewe hiyo ya mtandaoni, tulivyoandika rufaa sasa na barua yenyewe hiyo, waziri amekana kwamba hiyo barua si halali kwa sababu haijasajiliwa na msajili wa makanisa. Waziri akaenda mbali zaidi kusema ninyi ni kanisa la Glory of Christ Tanzania Church kama lilivyosajiliwa, na huyu mnadai kwamba amefuta hii Glory of Christ Church, kwani ndio ninyi? Nauliza, ndio ninyi? Kwa hiyo hata kama barua yenyewe si hatujapokea, labda hao GCTC walishapokea. Sasa wakachanganya kati ya GCC na GCTC, wakakimbia kwa GCTC wakaacha GCC. Sisi tuliombe jeshi la polisi liachie GCTC likatafute kanisa la GCC lifunge sawasawa na maelezo ya barua yenyewe. Kwa sababu hata sisi tungeshangaa kwamba funga katika mazingira hayo. Utaratibu unajulikana. Ili kanisa lifungwe, hii ni taasisi ya watu. Watu wanafunga ndoa, wanabariki watoto, Kuna ubatizo. Unakataje, unafungaje kanisa ghafla hivi kama unavyofunga kitu ambacho hakihusiani na watu wengi zaidi? Tulitegemea kama kweli kuna dhamira ya kufunga kweli, kwanza.
Tungepewa notice ya siku 14 au siku 21, ili kama kuna wafanyakazi mliokuwa mmewaajiri basi muwape likizo, ili kama kuna shule za kanisa basi zifungwe kwa takiwa wanafunzi kurudishwa makwao, ili kama kuna hospitali ya kanisa wagonjwa wapewe rufaa waende kwingine, ili kama kuna waumini wa kanisa hilo basi watangaziwe wapate huduma za kiroho kupitia huduma zingine, ili kama kuna ndoa ama zisogezwe karibu ndani ya nusu fungwa haraka haraka, ama wasimamishwe, wasilipie kumbi, wasitoe mwaliko kwa watu wengine. Tungeshangaa sana. Lakini cha pili, tuna utaratibu mzuri sana wa kisheria ambapo kila mtu anayekosea lazima aitwe asikilizwe kwanza. Umekosea bwana hiki, hebu jitetee. Kama tuyafunga kanisa jitetee. Kwa nini tusifunge kanisa lako? Jitetee. Nafasi ya kujitetea hatujapewa. Kwa hiyo tuna confirm wazi kwamba kanisa letu halijafungwa. Labda hao GCTC walishapewa nafasi ya kusikilizwa, walishapewa na notice wakakaidi, ila polisi kwenye kuchanganya majina hapa, badala kuwa GCTC, GCC kule wakaenda GCTC. Kwa hiyo haya mambo kuchanganya, ndugu zangu, yapo. Yapo majina yanayofanana yapo. Kwa hiyo tutoe wasiwasi wa waumini wetu, kanisa letu halijafungwa. Na kwa sababu hiyo, kwa kuwa halijafungwa, Jumapili tunaomba utulivu, tunaomba utulivu, tunaomba utulivu, tunaomba utulivu, tunaomba utulivu, tunaomba utulivu, naomba utulivu. Na kwa sababu kanisa letu halijafungwa, ila kwa sababu ya hofu iliyoingia waumini wetu kuona utepe, kukamatwa, kupigwa mabomu, wameogopa na wameshinda kanisani, wakiamini pengine ili katazo pengine la kweli. Sisi tumefanya watu wa kanisa letu kuiombea serikali na kuiheshimu serikali. Kwa hiyo akaona kama ni serikali imefanya hivyo, hatuna haja kupambana na serikali. Tukasubiri, wasubiri viongozi wa juu watatuelekeza vizuri zaidi. Na kwa sababu ya subira hiyo, mimi niwapongeze kanisa la Glory of Christ Tanzania Church kwa utulivu wenu, kulifanya taifa liendelee kuwa na amani. Sasa rasmi Glory of Christ Tanzania Church, Jumapili tunaendelea na ibada kama kawaida.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.